Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Nina furaha kubwa sana kuwa na wewe leo katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Karibu sana ili tushiriki pamoja neno la Mungu. Nina uhakika kabisa hata kama wewe sio mwanamke utapata faida kubwa katika kipindi hiki ambacho tutaenda kuendelea leo. Na natamani nikukumbushe katika mfululizo wa vipindi ambavyo tulikuwa navyo, tulikuwa tukijifunza umuhimu wa mwanamke kuweka akiba, tukaendelea na mfululizo unaofuata, tukajifunza kanuni za kuweka akiba, faida za kuweka akiba, tukajifunza mahali sahihi na salama pa kuweka akiba. Na leo pia tuna mfululizo mzuri tu, utapata faida na utafurahi kukaa katika kipindi hiki. Lakini kama unakumbuka, wale ambao tulikuwa tunaendelea na mfululizo huo, tulikuwa tunaambatana na mtaalamu katika mambo ya akiba na uwekezaji. Naomba nimpe nafasi akusalimu kabla hatujaendelea na kipindi chetu. Karibu umsalimie mtazamaji na ujitambulishe, kwa sababu leo kuna watazamaji wengine ni wapya na wengine walikuwepo lakini wamekusahau. Karibu sana.
Asante mama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mrs. Brown Shimwela, ni mtaalamu wa akiba na uwekezaji. Tumekuwa pamoja katika mfululizo huu wa kujua jinsi ya kuweka akiba na kuwekeza, na leo pia tuko pamoja ili tuendelee kupeana maarifa, maana maarifa ni chanzo cha kufanikiwa. Karibu sana.
Asante sana. Na leo tutajifunza somo la faida za kujiunga na vikoba. Faida za kujiunga na vikoba. Leo tutazungumzia habari za faida za kujiunga na vikoba. Mambo yatakuwa mengi, namna ya kuanzisha vikoba, na ni somo zuri, na tumepata simu nyingi sana kutoka kwa watazamaji wetu wakitutaka tuendelee kuwaeleza vizuri zaidi sana namna ya kuendesha hivi vikoba na namna vinavyofanya kazi. Na sisi kwa sababu tuna nia kubwa sana kwamba kila mtu apate faida na aweze kufaidika na hivi vikoba ambavyo serikali yetu pia imeviruhusu katika nchi yetu ili kutusaidia kupambana na umaskini. Kwa hiyo kabla sijaendelea sana, naomba nijitambulishe majina yangu. Mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja. Mama Mchungaji Beatrice Mgonja. Na kabla hatujaanza somo, naomba tujiweke mbele za Mungu ili Mungu atusaidie. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na wema wako kwetu. Unatupenda kila wakati na unataka tupate maarifa, tujifunze ili tupate faida katika maisha haya ya sasa na baadaye tuweze kurithi uzima wa milele. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba utufundishe, kwa kuwa wewe ni Bwana Mungu wetu, utufundishe ili tupate faida. Tufundishe Mungu ili tuweze kuishi maisha ya usahihi sawasawa na mapenzi yako tunapokuwa hapa duniani na baadaye tuurithi uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Sasa tutajifunza leo faida za kujiunga na vikoba. Tutaanza na hicho. Baadaye tutakuwa na vichwa vingine ambavyo vitaendelea kulingana na mtaalamu wetu atakavyokuwa akitushirikisha. Lakini naomba nikukumbushe pia, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, tuna macho yetu na fahamu zetu na akili zetu na nafsi zetu na miili yetu, tunajipanga kuelekea mbinguni. Lakini wakati tunajipanga kuelekea mbinguni, miguu yetu na maisha yetu iko duniani. Tunatembea hapa duniani, lakini tunaelekea mbinguni. Kwa kuwa tunatembea hapa duniani tunaelekea mbinguni, ni lazima pia tujue vitu muhimu vya kuvifanya hapa duniani ili vitusaidie kwenda mbinguni. Napenda nikueleze kwamba hata kama tunasafiri, lakini kuna vitu tunavihitaji. Kwa mfano kama hizi pesa tunazozungumzia tunazihitaji, kwa sababu ili tuishi tunahitaji kula chakula. Ili tuishi tunahitaji mahali pa kukaa, tunahitaji nyumba za kuishi, tunahitaji usafiri, tunahitaji sadaka, tunahitaji majengo ya ibada, tunahitaji vyombo, tunahitaji pesa za kuendeshea semina, tunahitaji pesa za kuendeshea mikutano ya Injili. Kwa hiyo tunapojifunza somo la kuweka akiba, watu wengi wanaweza wakafikiri ni somo ambalo labda halihusu kiroho. Nataka nikuhakikishie kwamba Ni somo la kiroho na Mungu analitambua pale ambapo anatuambia katika maneno yake matakatifu kwamba ni lazima tuweke akiba. Na kabla hatujaanza, napenda sana tujikumbushe neno la Mungu ili tujue kwamba Mungu anaelewa akiba na anataka tuweke akiba. Tusome katika kitabu kile cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8 pale. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Lakini Mungu anatuambia, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Maana yake Mungu anataka kutufundisha kwamba tukajifunze kwa chungu jinsi anavyoweka akiba. Chungu anajua kwamba sasa ni wakati wa mavuno, ni lazima nikusanye niweke akiba. Lakini pia anajua sasa ni wakati wa mvua ama sasa ni wakati wa jua. Kwa hiyo anasema hana akida wala kiongozi, lakini anaweka akiba. Kwa hiyo Mungu anatufundisha pia kwa njia hii kwamba tuweke akiba. Lakini pia ni jukumu letu kuweka akiba. Katika kile kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari ule wa 22a, 13:22a, nitasoma pale. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Huwezi ukaacha urithi kama huwezi kuweka akiba. Mtu ambaye haweki akiba ni yule ambaye anatumia kila kitu. Sitaki kurudi nyuma sana kule kwa sababu ya muda wetu, lakini mtu mwenye kuweka akiba manake anatumia, lakini anahakikisha kwamba kuna sehemu ambayo anaiweka kama akiba. Na nipende pia tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea. Maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Kwa hiyo hapa pia tunakumbushwa kama wazazi kwamba ni lazima tuhakikishe tunaweka akiba kwa ajili ya watoto wetu, kuwaandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na wao watakuwa na jukumu pia kama wazazi wa baadaye kuweka akiba kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu na Mungu anatamani tuweke akiba. Lakini kitabu kile cha Zaburi sura ya 144 mstari wa 13. Kitabu cha Zaburi mstari wa 144, sura ya 144 mstari wa 13. Gara zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Gara zetu na zijae zenye akiba jinsi zote. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka ghala. Anaposema ghala, maghala ni mahali ambapo watu wanaweka mazao. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka akiba kwenye chakula, akiba katika kila kitu. Kwa hiyo nazidi kukukumbusha mwanamke, ni lazima unapoishi hapo unapoishi uwe na ufahamu na tabia ya kuweka akiba. Ujijengee kuweka akiba. Tulijifunza kule mwanzo, ziko akiba nyingi: akiba ya maji, akiba ya chakula, akiba ya moto, akiba ya kuni. Wazazi wetu walikuwa wanaweka mpaka akiba ya vyakula vilivyokaushwa, wanakausha mboga, wanaweka akiba ya kula wakati wa kiangazi, wanakausha viazi, wanaweka akiba ya kula wakati wa kiangazi. Kwa hiyo ni vyema na ni mpango wa Mungu tuwe na akiba. Sasa leo pia nimepata kitu kipya, nataka nikukumbushe kwamba kuna kuweka akiba alafu na kuwekeza. Unaweza ukaweka akiba lakini usiwekeze. Lakini mpango mzuri kulingana na mtaalamu wetu jinsi anavyotufundisha ni lazima tuwe na tabia ya kuweka akiba na kuwekeza. Yaani wakati huo huo umeweka akiba, lakini wakati huo huo umewekeza. Kumaanisha nini? Ukiweka akiba zile hela zako ama kile akiba yako uliyoweka utaikuta pale. Lakini ukiwekeza maana yake utakuwa na akiba, lakini kutakuwa na kitu ambacho kimezaa.
Kimezaa.
Kwa hiyo ni njia nzuri sana Na hata Mungu naye anapenda watu wanaoweka akiba na kuwekeza, si ndio?
Ndio, ndio. Kabisa.
Kitu kizuri kuweka akiba na kuwekeza.
Kabisa. Na kuwekeza.
Kwa hiyo sio swala tu la kuchukua akiba unaenda kuweka kwenye kibuyu, ama unachukua akiba unaenda kuweka chini ya ardhi, ama sijui unaweka mahali ambapo hapazai.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe tunatakiwa katika ufahamu mzuri, weka akiba mahali ambapo umewekeza, kwa maana ya kwamba utapata faida.
Ndio.
Na haya maneno tunaweza tukayathibitisha katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 28. Nataka nisome pale 25 Mathayo 14 mpaka 28, nitasoma pale. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Unaona?
Mm.
Akafanya biashara kwa zile 5, hajaziwekeza tu, hajaziweka tu, hajazitunza tu, amekwenda kufanya biashara.
Mm. Weka tu ya. Ndio.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Akasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Huu mstari wa 27 unauona?
Mm. Mm.
Anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Mnyang'anyi. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ni afadhali kuweka akiba na kuwekeza.
Mm.
Maana yake kuweka akiba mahali ambapo unawekeza, maana yake utapata tena faida katika ile akiba ambayo umeiweka.
Mm.
Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu sasa wote tumeshajua kwamba kumbe kuweka akiba ni mpango wa Mungu, lakini pia mojawapo ya hekima ya mwanamke, maana anasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini mojawapo ya hekima ya mwanamke ni kuweka akiba. Mwanamke yoyote ambaye hawezi kuweka akiba anapungukiwa na hiyo aina ya hekima. Kwa hiyo kabla hatujaanza somo letu la faida za kujiunga na vikoba, ningetamani kwa kifupi wakumbushe watazamaji wetu, lakini pia wako watazamaji wengine wapya wanaanza kujiuliza vikoba kama vile ambavyo sisi tulikuwa hatujui au mimi nilikuwa sijui, lakini nimejifunza sana.
Mm. Mm.
Ninatamani kwa kuanzia ungetukumbusha maana ya vikoba.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana mchungaji. VICOBA ni kifupisho cha maneno Village Community Bank. Na kwa Kiswahili maana yake ni benki ya jamii vijijini.
Benki.
Ya jamii vijijini.
Mimi hapo naomba uweke vizuri kabisa kwa sababu watu wengi sana vikoba hawaelewi, wanafikiri nini. Village Community Bank.
Community Bank.
Maana yake
Benki ya jamii vijijini.
benki ya jamii vijijini.
Ya jamii vijijini.
Aha.
Kwa hiyo huu ni mfumo rasmi kabisa ambao unatambuliwa na serikali, na serikali nayo imechangia katika kuusambaza na unautambua kabisa.
Mm.
Ni mfumo ambao unapambana na umaskini, unawezesha watu wenye kipato cha chini na cha kati kuweka akiba na kuwekeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unawezesha watu wa kipato cha chini kujikuzia mitaji ili hiyo mitaji waweze kuendeleza biashara zao.
Mm.
Unajua, unaweza kuwa unapata shilingi 1000 moja kila siku au 1000 moja kila wiki, lakini sasa ukiwa peke yako inakuwa haina nguvu.
Mm. Mm.
Lakini ukikusanya na watu 10 au 15, 20, mkazikusanya hizo 1000 moja zenu zikawa nyingi, mnajikuta tayari mna mtaji na itawasaidia kukuza mitaji.
Mm.
Mama mchungaji, naomba niweke vizuri hapo. Unajua watu wanachanganya vikoba na upatu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya vikoba na upatu.
Oh.
Vikoba ni mfumo rasmi unaofuata sheria za nchi na unaotambuliwa kiserikali.
Mm. Mm.
Lakini upatu ni ile watu wa mtaani wanaamua kupeana hela kwa kupishana, kwamba huyu wa kwanza kupokea, huyu wa pili kupokea, mpaka wa 10.
Ah, zile ambazo wanasema hivi tunafanya wanaita mchezo.
Mchezo.
Ah.
Kuna tofauti, ndio maana watu wanachanganya sana mchezo na vikoba.
Kumbe sasa kuna mchezo ambao ni upatu, alafu kuna vikoba.
Upatu na vikoba.
Kwa hiyo wale wanaosema tutapeana 100,000 kila Jumatano sio kikoba.
Hela au ni sio kikoba, au ni upatu, na upatu umeshapigwa marufuku na serikali, na hata ukidhulumiwa huko huna pa kwenda kwa sababu serikali imeshapiga marufuku, ni biashara haramu, yaani ni mfumo haramu ya kupeana.
Oh. Hiyo ya kupeana. Ya kupeana kusema kila Jumapili tutapeana 100,000.
Yaani hiyo ilishapigwa marufuku na serikali kisheria, yaani imepigwa marufuku, na ukionekana unacheza huo mchezo unaenda kinyume na sheria za nchi.
Oh.
Na ndio maana hata wakidhulumiana watu wale wa upatu wanakuwa hawana pa kwenda kwa sababu wanacheza mchezo haramu.
Mm. Na ndio maana unajua kwenye mchezo kule wanagombana.
Wanagombana kwa sababu kwanza hawana uongozi, hawana katiba inayowaongoza, alafu pia kule hawaweki akiba kila mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Ili hizi hisa tunazoweka sisi kwenye vikoba, wenyewe anasema tu kila mwezi, mwezi huu tutampa huyu 10,000.
Wenyewe wanakusanya.
Kwa kila mtu analeta 10,000 wanampa mmoja.
Mm.
Mwezi ujao ni wa fulani. Sasa huyu mtu mwingine aliyepokea mwanzo na hana akiba yote kwenye kikundi, akikimbia anakimbia na akiba za watu wote. Lakini angekuwa na akiba zake hawezi kukimbia.
Ana mm. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba wenzake wanakuwa wamemchangia, yeye hajachanga na hana hisa yoyote.
Ndio, afu yeye hajachanga chochote na hana hisa yoyote. Kwa sababu sio vikoba, ni upatu, na maana hawana hisa.
Una
Kwa hiyo mtu wa kwanza kupokea kama sio mwaminifu atakimbia na pesa, atawacha wale wengine kule nyuma na hasara.
mm. Mm. Alafu sasa sio swala tu la kukimbia, ni swala la kuugua.
Ndio, anaweza kaugua.
Mtu akilazwa hospitali imepotea.
Ndio. Alafu hawana uongozi, wana kijumbe tu.
Mm. Mm.
Kijumbe mwenyewe asipokuwa mwaminifu anaweza kukimbia na hela zote na hamwezi kumfanya chochote, kwa sababu kwanza mnacheza mchezo haramu, serikali hawezi kushtakiwa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo naomba sana tujiepushe na hii biashara ya upatu. Hii mfumo wa upatu sio halali. Tufanye vikoba ambayo ni rasmi na inafuata katiba, na kila mwanachama anakuwa anaweka akiba kila mwezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnakuwa na mfuko wenu ambao ni either account benki au M-Koba, mnaweka huko akiba zenu.
Mm.
Kwa hiyo huo unakuwa ni mfumo ambao unatambulika kiserikali, hata mwenzenu akiwaletea shida mna uwezo wa kwenda kumshtaki.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe mimi hapa kitu kingine ambacho najifunza kwamba vikoba ni bidii na juhudi za serikali kuwawezesha wananchi hata ambao wana vipato vya chini sana mpaka huko vijijini waweze kujiunganisha pamoja na wajikusanye pamoja kama kabenki kao kulingana na uwezo walionao, na kila mwananchi hata wa kipato cha chini aweze kukopa kwa masharti nafuu na riba nafuu, kwa sababu kwenye vikoba kukopa hutakiwi kuweka nyumba eti, wala hutakiwi kuweka na wanaita nini security, dhamana, hutakiwi kuweka dhamana.
Ndio. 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 Wakusanye nguvu. Ndio. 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 Ndio, ndio. Nafuu. Na kwa riba nafuu. Hawezi, nyumba hii hatutaki nyumba. Dhamana kubwa.
Kwa hiyo ni juhudi ya serikali kuwakomboa watu na kuwaamsha watu katika akili zao ili waweze kuwa na kitu chochote.
Kuwakomboa watu. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana.
Asante.
Ndio. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumeshajifunza sasa vikoba, tumeshaelewa kumbe vikoba ni kitu ambacho serikali inakitambua na ni kitu ambacho serikali inakielewa na serikali imefanya kwa makusudi kwa kuamua watu kutoka kwenye nafasi zao za umaskini ili waweze kupanda kuanzia yule mtu ambaye hawezi kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia nikuulize labda swali lingine ili uweze kutufahamisha pale. Je, kuna faida gani kujiunga kwenye vikoba? Maanake sasa tumeshajua vikoba hivyo, lakini kutokana na maswali ambayo tumeyapata na watu wanatamani kujua, tumetamani tukae tena hapa Watu wanataka kujua zaidi kuhusu hivi vikoba. Sasa hebu tueleze, mtu akijiunga kwenye vikoba kweli kinafahamika na serikali, anapata faida gani?
Ndiyo. Zipo faida nyingi za kujiunga kwenye vikoba. Kwanza, itamwezesha mwanachama ambaye yuko kwenye vikoba kujijengea tabia ya kuweka akiba, lakini pia kujijengea tabia ya kuwekeza. Kwa sababu unapokuwa na majukumu kwamba kila mwezi unatakiwa upeleke akiba kwenye kikoba chako, hata utakuwa na malengo kwamba hapa nitumie hiki nibakize hiki. Lakini usipokuwa na malengo, usipokuwa na majukumu ya kupeleka vikoba, utatumia chochote unachopata, utakuwa na malengo. Kwa hiyo ukiwa na majukumu utajua kabisa nina jukumu la kupeleka labda 10,000 au 100,000 kwenye kikoba changu. Kwa hiyo katika mapato yako lazima utatenga ile 100,000, utatumia zinazobaki. Lakini kama hauko kwenye vikoba na hauna majukumu yoyote, kila hela unayopata utatumia. Kwa hiyo faida kubwa sana inakujengea tabia ya kuweka akiba kila mwezi, lakini inakujengea tabia pia ya kuwekeza ili upate faida. Faida nyingine ni kupata mikopo kirahisi. Wote tunajua jamani, kupata mikopo benki ina procedure nyingi sana na inahitaji dhamana. Tena hata nyumba wanataka nyumba yenye hati. Unaweza kuwa na nyumba lakini ambayo haina hati na mkopo haupewi.
Alafu tena kwenye mikopo huko kwenye benki pia ni lazima uwe nazo hela za kuanzia.
Lazima uwe na hela za kuanzia.
Maana yule wa mahesabu utamlipa, sijui ma document manini, lazima ulipie dhamana, value.
Ehe. Lazima ulipie dhamana, kuvalue hiyo nyumba yako, ukiwekea thamani utalipa.
Utalipa.
Kwa hiyo kuna mlolongo mrefu ambao mtu wa kipato cha chini na cha kati inamwea ngumu sana kupata mkopo. Na hata hao wenye sifa za kupata mkopo na wenyewe inawachukua muda mpaka mwezi kupata mkopo. Sasa mtu unajikuta unapishana na fursa. Lakini vikoba vimerahisisha sana. Mkopo unapata kwa muda mfupi, siku 1 mpaka 3 umeshachukua mkopo wako, umewahi fursa, umepata faida. Masharti nafuu, riba nafuu, na faida ni kubwa sana kwa sababu hata hiyo mikopo yenyewe unayokopa kwa hizo riba baadaye inakuwa faida yako mwenyewe, yani mapato mnagawana tena. Kwa hiyo riba ambayo unalipa inakurudia tena wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama unakopa mkopo bure bila riba yoyote.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia kwamba zile riba mnazopangiana kwenye kikoba zinakusanywa zinawekwa mahali,
Ndiyo. Zinaweka benki au kwenye mkoba. Mwisho wa mwaka Tunagawana kulingana na kila mtu alivyoweka akiba zake.
mnazigawana tena.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unapata mkopo ambao hauna gharama kabisa na unaupata kirahisi, unaweza kuwahi fursa. Yaani ni mfumo mzuri sana kwa kweli na umethibitishwa na katika utafiti uliofanywa umewasaidia watu wengi ambao wako kwenye huu mfumo, wamepata mikopo kwa njia rahisi, wamekuza mitaji yao, wameendelea. Ndio maana unajikuta serikali inaweka nguvu sana kubwa kurasimisha huu mfumo wa vikoba, maana umeona unafaa, una faida. Na sasa hivi serikali imeenda mbali sana, hata mikopo hii ya serikali inakopesha vikundi vya vikoba ambavyo vimeshasajiliwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali inatia nguvu sana kubwa kuwasaidia wananchi.
Kumbe hichi kikoba kinaweza kikaanzishwa, alafu mkisha kisajili serikali na chenyewe tena kinapata mkopo kiwakopeshe watu.
Ndiyo. Kikapata mkopo. Yes. Kiwakopeshe watu. Kwa hiyo hisa zenu zile mkichanganya na mkopo wa serikali mnajikuta mkopo mkubwa. Kuna watu wameanzisha viwanda vidogo vidogo vijijini, wanalima kilimo cha kisasa kwa kupitia hii mikopo ambayo serikali inawatambua kwamba tayari mmeshasajiliwa ni kikundi. Kwa hiyo serikali inaona ni sehemu sahihi ya kuwawezesha wananchi ambao kwenye mfumo rasmi tuwape mikopo iwasaidie. Serikali haiwezi ikaenda mtaani kwa watu ambao wamekaa tu mtaani hawajajirasimisha, wapo tu, ikawapa mkopo, na serikali haiwezi kupoteza pesa zake. Kwa hiyo serikali inapeleka pesa kwa watu ambao wako rasmi, wamejiorganize, wamejikusanya, wanatambuliwa, inakuwa rahisi kuwakopesha. Kwa hiyo vikoba ni nzuri sana, inasaidia sana kukuza mitaji. Lakini pia inasaidia kukuza na kuongeza mtaji wa kuanzisha biashara mpya au biashara ambayo umeshaanza ukiwa kwenye vikoba ukaongeza mtaji, unaongeza mtaji kwa sababu umeshaweka akiba zako, unakopesheka mara 3 au mara 2 ya akiba zako. Kwa zile akiba zinaongezea pale ambapo ulipokuwa hapo. Kama ulikuwa na mtaji wa 50,000, unaongezea, unakujikuta na mtaji wa 100,000. Kwa hiyo biashara yako inakuwa kabisa. Na mwingine anaanza vikoba hana mtaji kabisa. Kwa hiyo mtaji anaenda kuupatia pale vikoba. Kwa zile akiba zake anaweka, baada ya miezi 3 anakopesheka, anapata mkopo wake wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo watu wengi wa kipato cha chini wameweza kuanzisha biashara na miradi midogo midogo, hata wengine miradi ya kati kwa kupitia vikoba Kukopeshana. Kwa hiyo ni kitu cha faida sana sana.
Mm.
Lakini pia hii vikoba inamjengea mwanachama nidhamu ya matumizi ya pesa, kwa sababu usipokuwa na majukumu utatumia pesa kiholela.
Mm. Mm.
Lakini vikoba inakupa uwe na nidhamu ili utumie hela kwenye matumizi ambayo ni ya lazima tu. Na yale matumizi ya anasa yasiyo na lazima unayaacha.
Mm. Mm.
Hii ni tabia nzuri sana ukiwa na nidhamu kwenye pesa. Watu wote wenye nidhamu kwenye pesa ndio matajiri tunaoona hapa duniani.
Mm.
Mtu yote ambaye hana nidhamu ya pesa, hata ungekuwa na pesa zitafilisika. Unasikia watu wanafilisika kwenye biashara au wanafilisika, alikuwa tajiri amekuwa maskini. Sababu kubwa ya kufilisika ni kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa.
Mm. Mm.
Unakuta makabila mengine kama Wakinga na Wapare wanasema kwamba ni wabaili, lakini wale sio wabaili, wale wana nidhamu ya matumizi ya pesa. Hawatumii pesa ovyo ovyo. Ndio maana unakuta wanatajirika kwa sababu wana nidhamu. Kwa mtu mwingine ukipata kila unachopata unatumia chote, kila unachopata unatumia chote, huwezi kuendelea.
Kweli.
Lazima uwe na nidhamu katika matumizi ya pesa.
Mm.
Na watu wengi wenye nidhamu ya pesa wamefanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo vikoba inakusaidia kwa kushape.
Mm.
Kama mtu alikuwa kutumia tumia hela ovyo, inakushape, unakuwa ni mtu uliyenyoka, unajua kupanga hii ya matumizi, hii ya akiba, hii ya rejesho, unanyoka kabisa.
Inakushape. Mm.
Huwezi kuwa na rejesho ndani afu ukatumia hela vibaya.
Kweli.
Ndiyo. Lakini pia vikoba ni sehemu sahihi ya kupata mafunzo.
Mhm.
Unapokuwa umekusanyika na wenzako, mnakutana na watu wenye utaalamu mbalimbali, uzoefu mbalimbali, mnabadilishana mawazo, biashara yanaendaje, hapa fanya hiki, hapa umekosea hiki, kwa sababu mnakuwa mnaishi kama familia.
Mm.
Mnakutana na watu wenye ujuzi tofauti tofauti na uzoefu tofauti tofauti, mnapeana mafunzo pale, mnaweza kusaidiana na kukaa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini pia mnafundishana elimu kuhusu biashara, mnafundishana pia jinsi ya kutunza fedha. Kama mwingine ana elimu ya kutunza fedha, mwingine hana, anamfundisha mwenzake elimu ya biashara. Unakuta mwingine anafanya biashara lakini hafuati kanuni za biashara.
Lakini pia mnaweza mkamwita mtaalamu labda.
Mnaweza mkamuita mtaalamu akaja akawafundisha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kwa ukajua kanuni za biashara. Kanuni za biashara zinataka hiki na hazitaki hiki.
Mm.
Ukizifuata zile kanuni unafanikiwa. Lakini hii umeipata wapi?
Mm.
Kwa sababu umejumuika na wenzako. Lakini pia unapata kushika, wanaita networking. Yaani unajikusanya na wenzako, hawi peke yako, unaweza kupata taarifa mbalimbali za fursa mbalimbali.
Mm.
Labda kuna sehemu kuna biashara tenda inatakiwa, au kuna sehemu kuna kiwanja kinauzwa.
Mm. Mm.
Sasa ukikaa ndani peke yako huwezi kupata hizo taarifa. Kwa hiyo ukijikusanya na wenzako unapata taarifa mbalimbali na ambazo zinaweza kukutoa hapo ulipo.
Kabisa.
Kwa hiyo vikoba vina faida sana sana.
Mm.
Faida nyingine kubwa ya vikoba ni gawio la faida la kila mwisho wa mwaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mikopo ambayo mnakopeshana inaweka faida.
Mm.
Na vikoba vingine vimekuwa zaidi katika zile akiba za kikoba zinawekezwa sehemu nyingine ambayo inalipa faida kubwa. Kwa mfano UTT.
Mhm.
Kwa mnaweza mkakuta kikoba kimekuwa kikubwa kiasi kwamba hela zipo, hamna wa kukopa.
Mhm.
Mmeshakopeshana na hela zimebaki. Kwa hiyo zile hela hamwezi mkasema tuziache tu kwenye akaunti, hapana.
Mhm. Mm.
Kanuni nzuri ni kuziwekeza zile pesa kama alivyosema mama mchungaji, kama tulivyosoma kwenye Bible.
Kama tulivyosema Mm.
Yule mfalme akasema wewe ulikuwa haukuwa mwaminifu, ulitakiwa hizo pesa ukaziwekeze kwa watu wa riba.
Mm. Kwa watu wa riba. Mm.
Kwa hiyo vikoba vingine vimekuwa unakuta sasa vimekopeshana na hela imebaki, ile hela iliyobaki mnaenda kuiwekeza UTT. Kule UTT kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa mwaka mnakuwa na faida ya UTT, mnakuwa na faida ile mliyokopeshana.
Mm.
Kwa hiyo mnazijumlisha pamoja, alafu mnagawana kulingana na hisa za mtu. Mwenye hisa kubwa anapata faida kubwa, mwenye hisa za kati anapata faida ya kati, na mwenye hisa za chini anapata faida ya chini, sawa sawa na jinsi alivyoweka.
Mm.
Ili pia kumhamasisha yule ambaye ameweka kidogo, mwaka mwingine aweke zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwenye vikoba.
Mm.
Lakini vikoba yani ni daraja la kuondoa umaskini duniani, na imetumika katika nchi nyingi kama tulivyosoma pale mwanzo na historia ya vikoba, tuliona kwamba vikoba imesaidia sana kuondoa umaskini barani Afrika na nchi zote zinazoendelea.
Mm. Mm.
Mfumo huu umetumika sana na umethibitishwa na utafiti umeonyesha kwamba umefanikiwa kuondoa umaskini.
Mm.
Kwa hiyo ukinapoingia vikoba, jua kwamba unaenda kupambana na umaskini ulionao na utatoka kwenye umaskini.
Mm. Mhm.
Lakini pia inajenga mshikamano katika jamii.
Mm.
Unajua mtu unapokuwa pamoja mnakuwa kama familia kabisa, kiasi kwamba Hata unaona vibaya kumtendea ndugu yako vibaya.
Mm.
Mnashikamana, mnakuwa kama familia, mnasaidiana katika shida na raha, mnaimarisha ushirikiano. Kwa hiyo vikoba inakusanya watu, inatuweka pamoja. Lakini pia vikoba ni mahali sahihi pa kuanzia kukuza mtaji wako, kukuza biashara yako, kuimarisha biashara yako na kujifunza uwekezaji. Kwa sababu watu wengi hawajui, leo wanajiuliza UTT ni nini, vikoba ni nini? Lakini unapokaa na wenzako kama hivi, mkikaa kwenye vikoba unaweza kujua hata mambo ya UTT, unajua sehemu za kupeleka kuwekeza bondi, unajua mambo mengi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi unapokaa na wenzio, mnajifunza vitu vingi, unaweza kujua sehemu, yani ni sehemu sahihi kwa kweli. Kwa hiyo ambao unataka kukua kiuchumi na kutoka hapo ulipo, nenda kajiunge vikoba, mchaguane na wenzako ambao unaona jamii moja, mmefahamiana muda mrefu, mnajuana tabia. Hao ndio watu sahihi wa kujiunga nao vikoba. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hizo ndio faida kubwa sana za vikoba.
Oh, tunashukuru sana, tunapata mwanga, lakini hapo kuna vitu unatamka na ninaamini kabisa kwamba kuna watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Lindi Radio FM wanasikia vitu unatamka UTT, unatamka bondi, watakuwa wanajiuliza hivi UTT ni nini na bondi ni nini?
Ndio. Ndio.
Na unajua haya baadaye Mungu akitupa nafasi tutaweza kuelezana hapo UTT ni nini na bondi ni nini.
Tutaelezana zaidi mbele. Ndio.
Lakini wakati tunaendelea mbele tena, nataka ni pamoja na watazamaji wetu, unajua vikoba vimesikika vibaya na vikoba vimetafsirika vibaya,
Ndio. Ndio.
kwamba mwanamke hasa akijiunga kwenye vikoba wanadai kwamba wale wanajiita single parent.
Ndio.
Alafu anajiamini sasa pale. Wengine wanaanza kuwa tena haheshimu mume wake, anakuwa tena wana kama wengine wanasema vikoba vinapoteza muda, vikao vinakuwa vingi huko, muda wa kuabudu, wengine hata ibada wameacha, wengine hata maombi wameacha, wengine nyumbani hawakai, ana vikoba sijui vitano huko na mtu mmoja na vikoba vitano, wengine hata 10, anaenda vikao, yeye ni kuzunguka tu mpaka usiku.
Mtu mmoja.
Sasa baadaye vikoba vikatafsirika kwamba wengine hata walikuwa ni wanandoa.
Vinaharibu ndoa hiyo.
Alipoona ameingia vikoba amepata hela, anaweza kudharau ndoa, sasa wanaanza kuachika, wanaitwa single parents.
Ndio.
Sasa nilikuwa napenda ili tupate faida pamoja na mtazamaji wetu anayetutazama sasa hivi. Je, kuna changamoto gani kwenye vikoba? Maana sisi tunaziona hizo changamoto. Tunapotuambia hizo changamoto na jinsi ambavyo mtu anaweza akazitatua.
Ndio mama.
Najua tu hutasahau kulielezea hilo la vikao vikao vingi.
Na vikao vingi.
Kwa hiyo karibu tueleze changamoto za vikoba alafu na jinsi ya kuzichanganua, kwa sababu mtu anapoingia awe anajua kabisa kwamba huku kuna changamoto hii na nikwepeje, alafu pia achague aina ya kikoba ambao hiyo changamoto wameivuka.
Nitaikabili vipi? Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana mama mchungaji. Nitaelezea, zipo changamoto za vikoba na ni chache sana, si nyingi, na nyingi zimeshapata ufumbuzi kutokana na kwamba mfumo huu unaenda ukiboreshwa kila siku. Kwa hiyo changamoto ambazo zilikuwa miaka ya nyuma sasa hivi nyingi hazipo kwa sababu tayari zimeshapata ufumbuzi. Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo mwanzoni ilikuwa ni uongozi duni na kukosa elimu ya kutunza pesa. Lakini mashirika haya yaliyoanzisha vikoba yameendelea kuwafundisha wamama wa vijijini kanuni za kutunza pesa, kwamba watunzeje pesa zao, watunzeje kumbukumbu zao, wanawafundisha kuandika kwenye madaftari, nani ameweka, nani amechukua. Kwa hiyo mfumo unavyozidi kwenda, uongozi kwanza, elimu ya kutunza pesa imeongezeka, lakini watu wengi wameendelea kupata elimu na vikoba vimeanza kupata watu ambao wana elimu ya fedha, na lakini pia uongozi, watu wamejifunza jinsi ya kuongoza. Unajua kuongoza pia ina kanuni zake. Kwa hiyo watu wamefundishwa, kuna waelimishaji ambao huwa wanaelimisha vikundi vya vikoba, wawezeshaji wanaitwa.
Labda hapo niingilie kati, unaeleza kwamba kuna waelimishaji ambao wanaelimisha hivyo vikoba.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani tuna kiu pia tujue, kwa sababu sasa hao waelimishaji wanapatikana wapi Na je, mtu atawapataje au waelimishaji?
Ndio. Ndio.
Si tunataka tuanzishe kikoba labda kanisani kwetu ama kwenye mtaa wetu ama kwenye ofisi yetu, lakini sasa hao waelimishaji tutawapataje na wanapatikana wapi?
Ndio, ndio. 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 Aha, wapo wawezeshaji ambao ni waelimishaji na kwenye kitaalamu ya vikoba wanaitwa wawezeshaji.
Waelimishaji, wawezeshaji.
Hao watu wanakuwa wamepata mafunzo maalum ya kusaidia watu kuanzisha vikoba na kuviendeleza vikoba. Kwa hiyo kama hamna kabisa elimu nzuri ya kuanzisha vikoba, mnaweza mkawaomba hao wawezeshaji wakaja wakawafundisha mnaanzaje, mnaendaje. Kwa kweli hao watu wamesomeshwa na wanajua kabisa na wanapatikana kwenye halmashauri ya wilaya. Pale halmashauri ya wilaya kuna kitengo kabisa wanaita waratibu wa huduma ndogo ndogo za kifedha.
Wanaitwa waratibu wa huduma ndogo ndogo za kifedha, wanapatikana halmashauri ya wilaya.
Waratibu wa huduma ndogo ndogo za kifedha. Ukifika pale halmashauri ya wilaya, kila halmashauri ya wilaya lazima iwe na watu.
Kwani na je, kila mwananchi anaruhusiwa kuwachukua wale?
Anaruhusiwa kwa sababu ameajiriwa na serikali na analipwa na serikali.
Hivi unajua kuna vitu vingi hatuvielewi nchini humu.
Kwa sababu wale waratibu na wataalamu wamewekwa pale kusaidia wananchi.
Kusaidia wananchi.
Kwa hiyo ukienda pale wanawasaidia, wanaelimisha, hata kusajili vikoba wanakuelekeza. Unataka kusajili vikoba chako kwenye mfumo wa serikali fanya hivi. Lakini pale au wanaweza wakakusaidia kupata wawezeshaji waliosomea, wakaja wakawawezesha, wakawafundisha, hata mkawapa hela kidogo tu ya nauli na maji, lakini sio hela nyingi. Kwa hiyo kitengo serikali imejali sana huu mfumo, na nakwambia ndugu mtazamaji, ndio maana imetenga hata hicho kitengo na katika halmashauri imeajiri kabisa watu wanalipwa mshahara kwa ajili ya kuhudumia huduma ndogo ndogo za kifedha. Kwa hiyo wale watu wameajiriwa ili watusaidie, na tusipowatumia wanakaa tu ofisini hawalipi chochote. Kwa hiyo ni haki yetu kwenda halmashauri ya wilaya kwenda kuuliza kwamba tunaomba tuone hao waratibu wa huduma ndogo ndogo za kifedha watusaidie kutupa ushauri, kutuelimisha. Kwa mahitaji yenu yote mnaongea nao, wanaweza kukusaidia.
Kwa hiyo inataka kufanana na mabwana shamba. Si unajua na bibi shamba.
Yes, kabisa kabisa. Bibi shamba na bwana shamba.
Bibi shamba na bwana shamba, unaenda tu kwenye ofisi, anakushauri ya kilimo, unampeleka mpaka bustani.
Anakushauri mambo ya kilimo, unampeleka mpaka bustani, unampeleka mpaka shambani.
Sawa.
Kwa hiyo serikali inawezesha watu kupambana na umaskini na imewekea mfumo na imeajiri watu kwa ajili ya kusaidia watu kutoka hapo. Ndio maana nakwambia vikoba ni rasmi, sio kwamba vikoba ni kitu tu cha upatu wa mtaani wa kupeana.
Shauri.
Ndio, ndio. Lakini pia hiyo changamoto ni kama inapotea sasa, kwa sababu tayari kuna wawezeshaji wengi, elimu imeshatolewa sana. Kwa hiyo hilo kitu kipo kabisa kabisa. Lakini changamoto nyingine ambayo inawapata watu wa vikoba ni kukosa uaminifu.
Kukosa uaminifu.
Kukosa uaminifu inatokea, baadhi ya watu wanakuwa wanakosa uaminifu, wanachukua pesa za mikopo wanapotea. Wengine wanakuwa ni wale wasimamizi wa kupokea pesa za watu, kwa wale watu ambao wanaweka pesa nyumbani kwa msimamizi, kwa mwazini ambaye anaweka pesa nyumbani. Mkimpata ambaye sio mwaminifu anaweza kupotea na pesa. Lakini wengine mnaweza mkawa mnaweka hela kwenye mfumo rasmi wa kifedha, labda benki au mnaweka mkoba, lakini mkapata mtu amechukua mkopo lakini akapotea. Lakini changamoto inaenda ikipotea, kwanza kwa kurasimisha sehemu ya kuweka pesa, lakini pia kwa kuweka wazi mambo yote ambayo yanatokea kwenye vikoba, jinsi pesa zinazoingia na zinavyotoka.
Kweli.
Lakini pia watu wanaelimishwa zaidi kwamba wakati wa kuchaguana ndio wakati muhimu sana. Mnapoanzisha vikoba, angalia unafanya vikoba na nani. Mtu yeyote mwenye sifa au mwenye kushuhudiwa kudhulumu watu, kuchukua hela za watu na kutokurejesha, huyo hafai kumuunga kwenye kikundi chenu. Kwa hiyo kitu cha kwanza mnapoanza kuanzisha vikoba, mnatakiwa kwanza mfanye uchambuzi yakinifu wa wale members. Ikiwezekana hata kuuliza ndugu na jamaa wanaomzunguka ili uweze kujua vizuri taarifa zake. Mkichaguana vizuri, inakuwa hiyo changamoto inapungua. Kadri mnavyoenda, mnaweza mkapata shida mwaka wa kwanza, hapo mnasomana tabia. Mkiona mtu anawasumbua, mnaachana naye, mnamuondoa. Na ndio maana tunasema mnapoanza vikoba msianze kwanza kukopeshana mikopo mikubwa mikubwa. Mnaanza na mikopo midogo midogo kwanza, kwa sababu mnasomana tabia. Lakini baadaye mkishajuana tabia pale, mkishaona mtu ambaye sio mwaminifu, mnaachana naye. Naanza kutoa mfano, sisi pia katika vikoba yetu ambayo nimesema imekuwa sana pale kanisani kwetu. Tulivyoanza tulikuwa wengi sana, lakini baadaye ikatokea watu wachache tu ambao hawakuwa waaminifu. Tulivyowaondoa wale, yani tuna zaidi ya miaka 10 sasa, Tunaenda vizuri, hakuna mtu ambaye ameshindwa kurejesha, hakuna mtu amekimbia na pesa. Lakini kule mwanzo tulipata matatizo kidogo, watu waliondoka na pesa zetu, wengine waligoma kulipa hivyo. Lakini ilikuwa ni mwanzo, wanasema mwanzo ni mgumu wa kila kitu. Lakini mkishajuana vile tabia, mwanzoni inakuwa mteremko tu.
Mimi nafikiri pia kama hapo ina maana labda kama hizo zile sheria zenu mlizoweka mkizifuata, naona itakaa vizuri sana.
Ndio. Inasaidia.
Lakini pia mimi nitoe mwanga kidogo. Kwa mfano kama mnaanzisha kikoba cha kanisani.
Ndio.
Wanawake si unajua tuna kanisani huko, tuna chama cha wamama labda, sijui tuna kanini ketu. Mimi nafikiri kwa kanisani kumshirikisha mchungaji ni vizuri.
Kazini. Sana sana.
Maana mchungaji anawajua watu. Kama mchungaji mchungaji hasikili, mshirika ambaye hasikilizi mchungaji atasikiliza kiongozi wa kikoba?
Hata sisi kwetu ametusaidia sana. Sio rahisi.
Mchungaji anawajua watu.
Au mtu ambaye hatoi zaka.
Hatoi zaka. Mchungaji anawaelewa, alafu mchungaji anazijua kesi za watu wanaodaiana kanisani.
Ndio, ndio.
Wengine wanashitakiwa kwa mchungaji hajanilipa, si anawaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa vizuri.
Ndio mama mchungaji. Kwa hiyo mbinu nyingine ya kupambana na watu wasio waaminifu ni kufuata katiba mliojiwekea. Kwenye katiba mtaweka kwamba mtu akichelewesha rejesho kuna penalty, atatozwa faini ya kuchelewesha. Lakini mtu akizidi akaonekana ni sugu, anachelewesha mara nyingi, kwenye katiba mnaweka kabisa kwamba ataondolewa wanachama. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na viongozi ambao wako strong, wanaweza kusimamia sheria za kikundi. Kama kweli mtu amechelewesha rejesho, lazima atozwe faini. Na faini hizo zinakatwa moja kwa moja kwenye hisa, hatusubiri atuletee. Kwa hiyo tunakata moja kwa moja hisa zake. Lakini mtu akionekana sio mwaminifu kwa muda mrefu, huyo mtu anaondolewa kwenye kikundi. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana mtu kuogopa kuondolewa, na hisa zake pia zinakatwa kufidia yale madeni yake. Kwa hiyo mkifuata zile sheria ambazo mmejiwekea zitasaidia sana. Lakini pia njia nyingine ni kudhaminiana, wanachama kwa wanachama. Kwa hiyo kabla hujakopa, mwanachama mwenzako anakudhamini, ambaye hisa za mwenzio na hisa zako zote zinakuwa dhamana kwenye kikundi. Ili mtu asipolipa, hisa zake zinachukuliwa na hisa za mdhamini wake zinachukuliwa. Kwa hiyo ukiona kwenye kikundi mtu watu wanaogopa kumdhamini, maana huyo mtu sio mwaminifu. Na mtu ambaye hadhaminiki asikopeshwe.
Kabisa.
Hiyo nayo imesaidia sana kudhaminiana wenyewe kwenye kikundi.
Ndio. Changamoto nyingine,
Sana sana ni hizo tatu mama mchungaji kama nilivyozisema. Kwa hiyo ni hizo, lakini kuna changamoto nyingine ya migogoro midogo midogo inaweza katokea baina ya wanachama, wakakosa kusikilizana labda kwa mambo yao binafsi, wakaleta kwenye kikundi.
migogoro ya ndani.
Lazima hapo mtatatua kwa kufuata taratibu ambazo mmejiwekea kwenye katiba yenu jinsi ya kutatua migogoro. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia muda mzuri kuweka kwenye katiba kila kitu ambacho mnahisi kitahitaji utatuzi huko mbele kiwekwe kwenye katiba na taratibu za kutatua ziwepo kwenye katiba.
Kwenye katiba hapo unasema migogoro ya ndani, labda wanachama wawili wanagombana.
Ndio.
Sasa wakigombana wanapeleka tena nani matatizo kwenye kikoba.
Si wanakuwa na visasi sasa, wanaanza
Wanaanza hilo nalikubali kwa sababu hata kwenye kwaya tu wakigombana wanaacha kuimba.
Nisisahau tena ile changamoto kubwa aliyosema mama mchungaji ya upotevu wa muda. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwamba wamama, watu wa vikoba wanapoteza muda mwingi kwenye vikoba. Lakini hii changamoto imeenda ikiisha kutokana na teknolojia ambayo imekuwa ikiongezeka, kwamba watu sasa hawatumii tena mfumo ule wa kwenda kukutana sehemu moja chini ya mti au nyumbani kwa mtu kufanya vikao. Watu wanakutana kwenye simu tu, WhatsApp group mnafungua, mnajadiliana mambo yenu yote huko mnamaliza. Kwa hiyo kunakuwa hamna sababu tena ya kutumia muda mwingi kwenye vikao. Kwa hiyo hii upotevu wa muda sasa ni changamoto ambayo sasa inaenda inaisha kabisa kwa sababu ya kukua kwa teknolojia. Ndio.
Tunashukuru sana. Labda kabla hatujamaliza kabisa, nikuulize swali lingine la msingi, kwa sababu tunaona vikoba kumbe vikiendeshwa vizuri, hata mtu mwenye kipato cha shilingi 500 mwisho wake anaweza kupata akajiwekea hisa zake, akapata kamtaji kakuuza hata mandazi.
Ndio. Ndio mama mchungaji. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kumbe vikoba vinaweza kumnyanyua mtu wa chini kabisa na kumpeleka juu kama ataendesha kikoba kama inavyotakiwa.
Kabisa. Ndio.
Basi naomba pia utufahamishe namna ya kuanzisha vikoba ama kuunda kikundi cha kikoba katika hizi dakika zetu zilizobaki, utueleweshe hichi kikoba kinaanzishwaje, namna.
Ndio. Sawa sawa. Ili kuanzisha vikoba, kwanza, hatua ya kwanza lazima mchaguane kikundi cha watu, kisheria ni watu 15 mpaka 50. Kwa 15 mpaka 50.
Watu
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuanzisha kikoba ni kwanza kuchaguana.
Mchaguana, anakuwepo mtu mwenye maono katika nia kwamba jamani, mnaonaje tufungue kikoba? Mnaambizana, mnachaguana, mnajadiliana, na kila mwanachama anayekuja anajadiliwa kwamba anafaa. Wanachama wengine wakimkataa, mnamwacha. Hiyo ni hatua ya msingi na muhimu sana ambayo itafanya kikoba chenu kiweze kuimarika na kwenda vizuri. Haitakiwi kuendeshwa kiolela wala kwa haraka. Msikimbilie tu kujaza watu ili watu mfikie 15, lakini ni bora mjaze watu taratibu, kwa sababu mnaweza mkaanza hata na watu 10, baadaye mkaenda mkaongeza ongeza. Hii ya watu 15 ni kwenye kusajili rasmi serikalini, ndio lazima muwe 15. Kwa hiyo mnaweza mkaanza watu 10, wakati mnaenda kusajiliwa mkaendelea ku recruit watu, mkaendelea
Kuwaingiza.
kuwaingiza watu mpaka mkafika hiyo idadi ya 15. Ni bora mkue taratibu kuliko kurundika tu watu, mnachukua tu watu ili mfike idadi, baadaye hao watu wanakuja kuwasumbua.
Labda utueleze vigezo vya kuchaguana ni vipi?
Tulishasema kule mwanzo, watu wenye nia moja, watu wenye lengo linalofanana moja, wenye lengo linalofanana na wenye kipato kinachoendana.
Watu wenye nia moja, lengo linafanana, kipato kinachoendana. Kwa sababu mwingine mwenye kipato kikubwa akiingia kwenye kikoba gani cha chini sana atadidimia.
Cha chini sana atadidimia. Atadidimia. Lakini mwingine mwenye kipato cha chini sana akienda kwenye kikoba cha watu wenye hela sana atashindwa kwanza, atashindwa kupeleka hisa kila mwezi zile zilizowekwa kwa sababu ni kubwa, lakini pia atateseka.
Atadidimia naye.
Kwa hiyo inabidi ufit, uende kwenye kikundi ambacho unafiti nacho.
Kwamba tunafanana, kipato chetu kinafanana, tunafahamiana pamoja.
Tunafanana, kwanza tunafahamiana, kwanza aidha tunafanya kazi pamoja au tunasali kanisa moja au tuko mtaa mmoja.
Au tunakaa
Hilo ni la msingi sana, kufahamiana. Watu mnaofahamiana mpaka tabia, si mmeshakaa pamoja muda mrefu.
Mnafahamiana mpaka tabia.
Kwa kufahamiana, hiyo ni pointi ya msingi sana.
Sawa.
Lakini muwe na malengo mamoja. Malengo yenu makubwa ni nini? Kupambana na umaskini, kukuza mtaji, kuinuka kiuchumi. Wote mkiwa na nia hiyo mtaenda pamoja. Lakini pia muwe na kipato kinachoendana. Mkishakusanyana wale watu, ndio hatua ya kwanza ya kuanzisha kikoba. Hatua ya pili ya kuanzisha kikoba ni kuunda katiba sasa.
Aha.
Mtaunda katiba yenu ambayo ina sheria zenu.
Ina sheria zenu mule ndani.
Jinsi huko mbele nitawaelezea jinsi katiba inakuwa na vitu gani, nitaweka mfano. Lakini pia mnachagua viongozi. Hapo kwenye kuchagua viongozi napo nipakuwa makini sana. Mchague viongozi ambao kwanza wana hekima ya kuongoza kundi, wana upendo wa watu, wenye kujali watu, lakini pia walioshuhudiwa mema na wenye ufahamu wa mambo ya fedha.
Mambo ya fedha.
Mkibalansi hapo mtaenda vizuri. Na katika viongozi hapo mtachagua mwenyekiti, mtachagua makamu mwenyekiti, mtachagua katibu na mtachagua mtunza fedha. Hiyo ni hatua mojawapo pia ya kufungua vikoba.
Ya vikoba.
Sawa? Na hapo kwenye katiba sasa nataka nielezee. Kwenye katiba naweka tu mambo ya muhimu ambayo mnaweza mkaweka au mengine mtaongeza kulingana na uhitaji wa jamii mliopo. Kwanza mnatakiwa muwe na maono. Maono yenu ni nini? Mnatakiwa pia muwe na dira, yani muwe na mission. Dhamira yenu ni nini katika kuanzisha hivyo vikoba? Ambayo dhamira hiyo ni lengo kuu, lengo kuu na shughuli kuu ya kikundi chenu inatakiwa isemwe pale kwenye katiba yenu. Lakini inatakiwa kuwe na anwani na jina la kikundi. Kikundi chenu mnakihitaji, sawa? Lakini pia mtaweka utaratibu wa kujiunga, sifa za kujiunga. Lakini mtaweka haki na wajibu wa kila mwanakikundi. Haki na wajibu wa kila mwanakikundi utakuwepo hapo kwenye katiba. Mtaweka, je, mtu anapotezaje sifa za kuwa mwanakikundi? Mtaziweka pale kama tulivyosema, mtu anayechelewesha, mtu ambaye halipi mikopo, lazima iweke kwenye katiba atafanywa nini. Stahiki za madeni ya mwanakikundi baada ya kufariki lazima iwepo, kwamba mtu huyu akifariki hela zake ziko hapa, atapewa nani?
Ndio.
Atapewa warithi wake. Lazima iweke wazi kwenye katiba, lazima ijitoe.
Kwenye mle katiba.
Na stahiki za mwanachama anayetaka kujitoa kwa hiari, lazima atapewa haki zake, ziwekwe kwenye katiba. Makosa na adhabu zake lazima ziwepo kwenye katiba. Mtu akikosa hiki analipa faini gani? Muundo wa viongozi, viongozi wanachaguliwaje? Mikopo na kanuni zake zote lazima ziwekwe kwenye katiba. Hayo ni mambo ya msingi ambayo nimeyachagua ambayo yanatakiwa yawepo kwenye katiba. Na hii ndio sheria itakayowaongoza. Ndio maana hata kwenye usajili hawasajili mpaka muwe na hii sheria ambayo ni katiba yenu, ambayo inawaongoza nyie wana kikundi ambayo mmeipitisha.
Katiba yenu. Kwa hiyo kwa kifupi unataka kuniambia kwamba katiba ni makubaliano.
Ni makubaliano.
ya jinsi ambavyo mtaendesha kikundi chenu.
Mtaendesha kikoba chenu.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayewapa ile katiba. Ni nyinyi mnaamua kwamba sisi tutaendesha kikundi chetu kwa mtindo huu, kwamba hiki kitaenda hivi, atakayefanya hivi atoke, atakayefanya hivi atoke.
Mtakayeamua huu. Na kama hamna elimu ya kutengeneza katiba, mtaona tena wale waelimishaji ambao wako manispaa, halmashauri au afisa maendeleo wa kata yupo pale, naye ndio kazi zake hizo, atawasaidia.
Waelimishaji kule halmashauri, afisa maendeleo wa kata kwenye hapo na kwenye kata,
Kwenye kila kata kuna afisa maendeleo.
huyu anaelewa vikoba,
Anaelewa vikoba, anajua kuvisajili kila kitu, na kwenye halmashauri yupo.
yupo
Kwa hiyo ngazi ya kuanzia kabisa kabisa ni afisa maendeleo wa kata.
wa kata.
Yupo pale analipwa mshahara kwa kazi hiyo.
Hivi unajua kuna watu ambao hatuelewi hata nani yuko kwenye kata.
Wapo.
Hatuelewi nani yuko kwenye kata, anafanya nini kwenye kata, unajua kuna watu wanapata mishahara bure, hawatumiwi kabisa.
Anafanya nini? Ana msaada gani? Kabisa. Afisa maendeleo ndo kwanza anatakiwa awafundishe jinsi ya kufungua vikoba na kusajili na mambo mengine yote yanayohusiana na vikoba anaweza kutusaidia.
Awafundishe kufungua vikoba.
Hata katiba, jinsi ya kuunda katiba, afisa maendeleo anaweza kutusaidia.
Na hawa watu wote wako pale.
Wapo kabisa na wanalipwa mshahara na serikali.
Kwa hiyo kumbe tuna kazi nyingine kubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Nadhani pia serikali inatakiwa kuelimisha watu.
Ndiyo.
Mimi naona iko haja ya kuelimisha watu na kazi zao na jinsi ya kuwatumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua tunaweza tukafa maskini, lakini kumbe serikali imetumia nguvu nyingi sana na imewekeza hela nyingi sana kuwalipa watu ambao wangetusaidia, lakini sasa hatuelewi eh?
Ndiyo, ndiyo. Kweli. Ndiyo. Hatuwajui wala
Unajua kutokuelewa ni shida. Mimi mara ya kwanza wakati nasafiri kupanda ndege, nilikuwa nasafiri, nakumbuka sana nilisafiri, nilikuwa naenda Johannesburg.
Ni kweli.
Kwa hiyo walipokuja kule wahudumu wa ndege wakaleta chai, vyakula, nini. Mimi sikunywa hata kitu.
Unaogopa kulipa.
Wananiambia madam, wananiambia kula hii nakataa, kula hii nakataa. Mpaka jirani yangu ananiambia ungekunywa tu hata chai kidogo, naambia hapana. Nilijua nitadaiwa dola.
Tadaiwa.
Sasa tulipotoka nje tulikuwa ni kikundi, nawaambia wenzangu wale, naomba mnipeleke pale kefu nikanywe nani angalau maziwa. Wanasema hujakula kwenye ndege? Nasema we, nije nilipe dola. Wakaniambia tiketi yako ina kila kitu.
Ina kila kitu. Umepoteza haki.
Umepoteza haki. Ndio sasa hii kwenye kata kumbe kuna afisa maendeleo.
Afisa maendeleo. Watu hawamtumii.
Hawamtumii kabisa. Basi tunashukuru sana mtaalamu wetu.
Ndiyo, ndiyo.
Mpendwa msikilizaji, naona umepata faida katika hiki kipindi cha leo, faida za kujiunga na vikoba, lakini namna ya kuanzisha vikoba na pia umuhimu wa kuweka akiba na kuwekeza. Na ninakushukuru sana, naamini kwamba umepata sehemu yako na umepata faida, na ni maombi yangu na ni furaha yetu pamoja na mtaalamu wetu kuona watu wanabadilika sasa na kuanza kuelewa na kupambana na umaskini.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni imani yetu kubwa kwamba tutaenda kutumia elimu hii ili tutoke katika umaskini. Lakini siwezi kufunga kipindi hiki kabla sijaongea na wanawake kwamba tunapotaka kuenda kuendelea namna hii, lazima tukumbuke nafasi yetu kama wasaidizi, lakini tukumbuke nafasi yetu kwamba tunatakiwa pia kufanya hivi vitu chini ya maongozi ya waume zetu na vibali, ili kulinda amani nyumbani na nafasi zetu nyumbani. Lakini pia tukiangalia sana wajibu tuliopewa kwa ajili ya kulea watoto na kuangalia familia na kubalansi muda. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Nisiache kukukaribisha katika vipindi vingine vijavyo vinavyohusu mambo ya wanawake, lakini pia nikujuze kwamba kipindi chetu kinakuwa hewani siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni mpaka saa 12:30 jioni, lakini pia marudio yanakuwa siku ya Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30. Karibu sana. Kwa kuwa tulianza na Mungu, tumalize na Mungu. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Umekuwa pamoja nasi kupitia Roho wako Mtakatifu ukitufundisha. Ninakusihi Mungu, maneno haya yakapate nafasi katika vibao vya mioyo ya watu wako, lakini pia achilia neema yako ya uwezesho ili kila mmoja aende kuyafanyia kazi sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
EAGT.